Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo yanazidi kuwa moto katika mitandao ya kijamii, ni stori za usajili. Unajiuliza kwa nini msimu huu wa 2021 2022 haujatamatika, lakini mambo ya usajili yamezidi kuwa makubwa. Ni kwa nini? Timu nyingi, hiki ndio kipindi ambacho zinaandaa ripoti maalum za makocha kuangalia wachezaji gani wanafaa na wapi hawafai, ili waanze kufukuzia mazungumzo ya mwanzo kabisa ya wachezaji. Pale ambapo msimu unamalizika na linafunguliwa dirisha rasmi la usajili, basi timu ziende kukamilisha usajili. Hiki ndio kipindi cha kutafuta mchezaji anayemalizia mikataba au mchezaji yupi anahitajika na ni yupi ambaye kwa kweli hadi sasa hanapashwa kuondoka. Si kwamba mchezaji anaondoka sasa, ila msimu ukimalizika ni yupi anastahili kuondoka. Hiki ndo kipindi wanaohusika na usajili wanapitia takwimu za msimu mzima hadi sasa, ni mchezaji gani kafanya hiki, huyu kafanya vile, huyu anastahili kuendelea, huyu anastahili kuongezewa mkataba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi wanaenda kumaliza mikataba. Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho, je, mkataba aongezewe? Je, tuachane naye? Kwa hiyo ndio mambo ambayo yapo. Kwa hiyo usishangae kuona kwa nini ripoti za usajili zinakuwa ni nyingi wakati dirisha halijafunguliwa. Dirisha ni wakati wa kusajili, lakini wakati wa kumtafuta mchezaji ndio kipindi hiki, wakati msimu unamalizika, kabla mchezaji huyo timu nyingine hazijazungumza naye. Kwa taarifa nilionayo kubwa ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison ambaye alitoka upande wa Yanga akajiunga na Simba. Migogoro ilikuwa ni mikubwa, nadhani tunakumbuka. Kesi ikapelekwa TFF. TFF kesi hiyo ilikaa siku tatu na kesi hiyo ikaja kuamriwa kwa Bernard Morrison kushinda kulingana na madhaifu na makosefu yaliyokuwa katika mkataba wa Yanga na Morrison. Lakini Yanga wakawa hawajaridhishwa na maamuzi ya TFF, wakaenda upande wa CAS. Kesi imeenda karibia mwaka mmoja na nusu katika mahakama ya usuluhishi wa kimataifa, yani CAS, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison akaishinda hiyo kesi. Lakini Bernard Morrison huyo huyo ndani ya Simba tumeona performance yake, kila kitu kinajulikana. Yanga wanamuhitaji na sio kumuhitaji, Yanga washamsainisha Bernard Morrison mkataba. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamkataa Bernard Morrison kwa sababu ya vitendo alivyonavyo vya nje ya uwanja. Performance ya uwanjani hawana shida nayo, ila vile vitendo na jinsi gani aliondoka Yanga na kwenda Simba, mambo yaliyotokea, kufedheheshwa kwa viongozi wao mara baada ya kuonekana walimpa mkataba ambao haueleweki, ambapo ulikuja ukataliwa na TFF hadi huko katika mahakama ya usuluhishi wa kimataifa CAS, ikaonekana mkataba uliompa miaka miwili ukawa ueleweki, mkataba uliokuwa una uhalali ni mkataba wa mwanzo. So kuna baadhi ya mashabiki wanamkubali, kuna baadhi ya mashabiki wanamkataa, lakini GSM wenyewe wanamhitaji Bernard Morrison, na taarifa nilizozipata hadi sasa Bernard Morrison ameshapewa mkataba na GSM, so msimu ujao atakuwa upande wa Young African. Picha moja imevuja kwenye mitandao inayomuonyesha Bernard Morrison akiwa na Haji Sunday Manara, na inadaiwa ndo siku ambayo ameenda kusaini mkataba ndani ya Yanga kama picha ambavyo inaonekana. Haji Sunday Manara, kuna baadhi ya picha za nyuma kidogo wakati akimfunga uzi za viatu Bernard Morrison ambazo ameziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na chini ameweka caption anasema hivi: kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo jamani, very gentleman, kisha mcheshi. Haji Sunday Manara anamsifia. Huyu ni msemaji wa Yanga, ni mtu ambaye ni ambassador, brand ambassador wa GSM, ambao GSM ndio wadhamini wakuu wa Yanga. Leo hii anamsifia Bernard Morrison kama ambavyo narudia. Ameposti picha wakati anamfunga uzi za viatu wakikumbatiana na mambo mengine kadha wa kadha, na caption anasema hivi: kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo jamani, very gentleman, kisha mcheshi. Samani Bernard pale tulipokukosea, tusamee sisi, tumekosa sisi Watanzania kwa umoja wetu bila kujali itikadi zetu za kishabiki tunakukubali. Mkibisha natuma picha ya kochi jeupe, kwamba mkibishabisha kuhusiana na Morrison na Yanga, Morrison na GSM, Morrison na Manara, atatuma picha Morrison akiwa anasaini mikataba akiwa na kochi jeupe GSM wanaolitumia kusainisha wachezaji mikataba wakati wakijiunga na Yanga. Anaendelea tena kusema hivi, mparalyze kabisa, kwamba atatuma picha wakati Morrison anasaini mikataba na Yanga, hapo ndo wataparalyze. Wapi? Basi mashabiki wa Simba. Alafu akamtag @BM3.
Amemtag kabisa katika akaunti yake. Sasa ndo picha inayo trend kwenye mitandao. Haji Sunday Manara anazidi kuthibitisha kwamba Bernard Morrison amesaini mikataba ndani ya Yanga na msimu ujao Bernard Morrison atakuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Iangalie performance aliyoionyesha akiwa Simba kimataifa na ligi ya ndani. Angalia Yanga msimu ujao wanakwenda kufanya kipi, alafu zungumzia usajili wake uliotoka Yanga hadi yeye kuja kujiunga na Simba na uwezo wa Morrison na mambo yake yote ambayo alionayo. Wewe kama shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba anayefuatilia ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu, unamzungumziaje Bernard Morrison na usajili wa Bernard Morrison ndani ya Yanga? Unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.